Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii habari ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti.
Okay.
Ameposti hapa bwana picha ya Romy Jons akiwa bafuni anaoga.
Okay.
Alafu baada ya kuja kuposti hii picha, kitu ambacho Mange Kimambi aliweza tu kuandika, alisema Romy Jons achafua hali ya hewa, dudu yote nje, wahini kwenye Mange hapo.
Sawa.
Sasa hii kitu Lukamba hajapenda.
Okay.
Sio sivyo ndo kashikilia mpini. Baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Romy Jons dudu yote iko nje, Lukamba bwana akawa ameicheki ile posti, alafu nakuja hapa.
Okay. Okay.
By the way, huyu Mange Kimambi aliendelea kwa kusema kwamba mkewe Romy Jons Romeo anisamee tu kwa kuonesha dunia dudu ya mumewe, ila sasa Lukamba akanitibua mtu nilikuwa na wastai hao Wasafi, leo anajitia eti nilitaka siri zao, basi ngoja niwaache uchi leo.
Unaona Mange alivyo? Yaani huwa hachezi na mtu husika. Yaani kama wewe unafanya kazi sehemu fulani, hata bosi wako, kampuni nzima, mtatukana, mtafanyaje? Sasa unaona kwamba nilikuwa na wastai Wasafi kwa sababu ya Lukamba kusema kwamba eti anataka siri zao, acha sasa niwaanike, niwasambaze.
Ila kwa sababu
Mke wake
Mange Kimambi alichukulia kwamba hivi, kwa hiyo mimi wananiona sina siri za Wasafi.
zao. Sasa hii ya Romy Jons kwa mfano ya kuoga, video ilimfikiaje?
Na picha
Picha hiyo ilimfikiaje yani?
na Romy Jons alizituma wapi?
Alizituma wapi? Ni nchi hakuna privacy kabisa. Simu hizi yani hizi inakuja zinatunyima uhuru sasa hivi hata kufanya kitu. Kwa hata unasema umebana hata haja ndogo, unataka kukojoa hata sehemu hivi. Sasa pale mbona hapa mna hata mna choo? Unakata kona kidogo hivi mtaa wa pili, hata kwenye kichaka huyu hapa malaia hapa.
Anasema Romy kamlilia Lukamba, mwambie aache uchoko, picha za dudu ya Romy zipo, Mange Kimambi hapo wahini. Sasa
Sasa ni Mange. Mange bana. Kwa hiyo watu wakishawahi na watu wanawahi kweli kumwangalia Romy Jons.
hapa hii sentence, hebu sikia. Romy Jons kamlilia Lukamba, mwambie aache uchoko. Yaani maana yake ni Lukamba.
Yaani ile sababisha yote haya ni Lukamba.
Maana yake sasa hana taarifa za Lukamba huyu anavyoonekana.
Inaonekana hana taarifa, hana details za ndani za Lukamba. Ndio maana anaamua atakuja na za Mondi baadaye. Baadaye atakuja na za Mondi, atakuja na za nani hivyo yani. Mambo ni hatari.
Alafu anasema mlilieni.
Mlilieni Lukamba, msinililie mimi. Lukamba ndio kasababisha yote haya. Kwani usimseme Lukamba huyo mhusika? Yaani kwani usicheze tu na mmoja? Maana utajikuta hapo kina Sallam SK, kina Babu Tale, kina nani? Waheshimiwa kabisa. Hiyo dada ni hatari jamani. Mambo ni moto. Mambo ni hatari kubwa. Sikwambie mtu bia hata
Tusome comment hapa jamani. Huyu hapa kaja akasema kwamba da we dada sikupendi. Unakufa lini jamani, nipike pilau na mimi.
haumpendi Mange. Kwa vitu nakuta ambavyo navifanya. Unajua kuna watu wengine za labda wanakwazika. Hapo kufanya hivi umemwandika ndugu yake asema
Lakini anasema ajali.
Hawazi kwamba anakwambia kila mtu na dhambi zake. Mimi hizi ndo dhambi zangu nilizochagua na wewe una dhambi zako, endelea kuloga, endelea kufanya nini, endelea kudanga, lakini mimi dhambi zangu ni hizi. Issue ikiwa nimetoa taarifa ni ya ukweli, siwezi kuiacha. Nitaitoa kama ilivyo. Hatari sana.
Umeingia sawa kwamba haki tena kwa sababu kwamba dada mwenyewe basi bora angekuwa hata mzuri, lakini Mungu nyie, kweli anawajua watu wake, wambea anawaumba wabaya kweli kweli, yani kama udongo wa nyongeza.
Kama kwani ni mbaya, Mange ni mbaya?
Eti Mungu anajua watu wake, eti wale wambea.
Anajua watu wake.
Anawapaga sura mbaya mbaya za ovyo ovyo. Ndugu yangu, unakuta kuna mrembo lakini ni mbea. Kwani Mange, mbona Mange yuko fresh? Sema tu umri umeenda. Umri umeenda miaka 42, anatafuta 43 sasa hivi. Umri umeenda.
Anasema Waswahili walisema dua la kuku kamwe haliwezi kumpata mwewe. Kwa wewe endelea kumchukia, sisi wadau tunazidi kumpenda Mange wetu.
Hawezi kukosa mashabiki. Yaani nafikiri followers alionao au mashabiki ambao wanamwamini Mange wengi sana. Kuna watu ambao yani hawampendi kabisa, wanamchukia, lakini kuna watu ambao wanamuelewa hivyo yani. Kwa kila mtu ana, kuna wengine ambao wanajipendekeza ili wasiweze kuanikwa na wao. Ah, mimi ndugu yangu kabisa wewe ndugu yangu. Yaani wewe Mange endelea hivyo hivyo.
Watu watakusema vibaya.
Mimi napenda umbea wako. Kumbe wewe hajakukuta. Sio akikukuta unaweza kusema kwamba wewe mwanamke simuelewi.
Sasa kwamba wewe naye chizi kweli kweli, kama umpendi kwa nini umemfollow? Halafu si ajabu kwenye app upo na unalipia hela alafu eti umpende. A simple tu mwani follow Instagram na usiwe unaona post yake yoyote. Sasa unamchukia, unasubiria nini kumwani follow?
Sawa? Kama umpendi.
Hapo mwingine akaja akasema, Romy msamee tu dada, huyo kaka namuonaga wa tofauti WCB nzima. Sijui tu ni mtazamo wangu, lakini msamee dada wa taifa.
Okay, kwamba Romy Jons yeye kidogo yuko tofauti. Sasa ndo ishaanikwa sasa, watamsamehe sasa. Ishafika mjini.
Mwingine anasema kwamba kweli kabisa inakuwa video ya live bila chenga au da, I say ungemwanika tu Lukamba, but kama ni kweli Romy Jons I feel bad, kwa sababu kwamba dhambi jamani mwe. Kwa hiyo hapo umejionea dudu lenyewe kwa sababu kwamba dada gani wa taifa unamdhalilisha ndugu yake, anamdhalilisha ndugu yake kwenye mitandao. Dada wa taifa tunaye, lakini sio Mange Kimambi.
Okay. Kwa matendo unayoyafanya haupaswi kupewa hiyo heshima.
Sasa kwamba leo Tanzania hatulali, Mange versus Lukawize.
Lukamba. Mambo ni moto, mambo ni yente yente.
Akaja akasema kwamba mashabiki wenzangu wa Chelsea mnifollow. Okay. Hapa mwingine akasema kwamba kwani leo kulikoni mpaka huku tena, tarehe ya leo ikumbukwe.
Okay.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba usiku wa leo umetaradadi.
Mambo ni moto. Mange na Lukamba ni kurushiana tu mawe. Huyu anarusha, huyu hapa anarusha, kujibizana tu. Kazi juu ya kazi.
Sasa tusamee dada wa taifa, toba mpo kwenye simu dada wa taifa jamani. Basa kwamba du hatari jamani, hatari. Haya bwana.